Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Asad Ahmed, ni mfugaji nyuki karibu miaka 5 sahii na ni mwanachama katika Lamu Tamu Beekeepers. Leo tutaangalia namna ya kuangalia asali asili na asali bandia, na tutatumia vifaa vichache vya nyumbani tu, vitu ambavyo vinatumika kila siku kwa kuhakikisha uasili wa asali yetu. Kuna majaribio mengi ya kutumia moto kuonesha ubora wa asali. Kama ilivyochunguzwa, asali inawaka kwa urahisi na ina moto imara. Tutatumia vichokoleo meno kwa kuonesha ubora wa asali na asili. Kichokoleo chenye asali asili kiliwaka kwa haraka na moto uliwaka kwa muda mrefu, lakini chenye asali bandia ilichukua muda kushika moto na moto uliwaka kwa muda mfupi, na kwenye kichokoleo chenyewe mabaki ya sukari yalibakia kwenye kichokoleo. Alafu kuna majaribio yanayotumia maarifa yaliyochunguzwa kwa kuwa asali asili ni mzito kuliko maji. Kama unavyoona hapo, asali asili ukiitia kwenye maji, asali hushuka moja kwa moja mpaka chini, haiyayuki. Na ukiweka asali bandia utaona kwa kuwa asali inayayuka kabla hata haijafika chini kwenye, na kwa kuwa mturuziko wake hauko moja kwa moja. Katika jaribio lile, baada ya dakika 10 utaona kuwa asali bandia imeyayuka kwenye maji kidogo na asali asili bado imebaki chini na juu ni maji, lakini asali bandia maji imechanganyikana na sukari ikayayusha asali. Jaribio la sahani inayozunguka linatumia maarifa haya pia. Tutajaribu kuweka asali na maji alafu tuzungushe sahani tuone miundo itakayotokea. Kama unavyoona, asali ambayo si asili imeyayuka na imechanganyika na maji, na asali asili ilibaki hapo hapo na ikafanya muundo wa masega. Kuna majaribio pia ambayo yanaangalia muundo wa matone ya asali, ambao kwenye asali unaweza kupima kwenye kucha ama kidole, ukachukua tone la asali ukaweka, ukaangalia muundo wa tone hili. Kama hapa tutajaribu muundo wa asali asili na asali bandia. Hilo ni tone la asali asili ambao muundo wake umesimama ni tone la kama unavyoliona. Ukiweka tone lake halisimami, linajitawanya na kumwagika. Hata hivyo, hali ya joto kwenye hewa inaweza kuathiri majaribio haya.
Unaweza kupata asali asili, lakini kwa joto lenye liko kwenye hewa ukaiona majimaji sana kwa sababu ya joto. Tumeangalia leo kuwa kuna njia nyingi ya kuangalia ubora wa asali nyumbani, lakini njia hizi hazina uhakika wa 100% kuonesha asili ya asali. Kwa asali nzuri ni vizuri ununue asali kutoka kwa mkulima mfugaji mwaminifu. Asanteni kwa kutazama kipindi cha leo. Natumai umejifunza mengi kwenye kipindi hichi, na kwa mafunzo zaidi utafollow, ulike na usubscribe kwa kipindi cha Lamu Tamu Beekeepers. Asanteni sana.